Haya basi, mapema hii leo Rais William Ruto pamoja na waziri wa michezo Ababu Namwamba wametia kandarasi ushirikiano na mapatano kati ya Kenya na shirikisho la mpira wa vikapu nchini Marekani kwa ajili ya kujaribu zaidi kuwaonyesha wachezaji wa Kenya nafasi ya kujikuza katika mchezo wa vikapu. Mkataba huo ambao umetiwa saini mapema hii leo unaashiria kwamba Kenya katika nafasi nzuri sana ya kulea vipaji vyake vya vikapu. Tumezungumza na rais wa shirikisho la vikapu nchini Kenya, Bwana Paul Otula. Anazungumziaje dili hiyo ama mkataba huo ambao umefanyika mapema hii leo?
The government has signed a contract with the NBA. It's going to be big for Kenya, big for this region, and even bigger for Zone 5. Actually, NBA has done so much for the so-called Francophone countries. And this is the first time that they are setting base in an Anglophone country. It means a lot to us. What has been signed today is a culmination of a behind-the-scenes negotiation with the NBA team. Maybe at this juncture, now that it's in the public domain, I would say that NBA made its first visit to Kenya. Of course, they had an indoor meeting with the Ministry of Sports. They were given the opportunity to go down and study, and even the ministry's team. Then they come up with a memorandum of understanding. Basketball Federation was consulted. We gave our input on areas of interest, and I'm sure that whatever we are seeing today is a combination of all that.
Ukumbi wa Charter Hall Nairobi utakuwa nyumbani kwa baadhi kwa mabondia 15 ambao wanatarajiwa sana kushiriki shindano la The Brave.